Limekiki kiasi cha kwamba sidhani kama ataendelea kuhimili mikiki mikiki ya Mashilawadu, huyu ndugu yetu na huyo aliyemtolea mahari. Kwa sababu ya nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Mashilawadu wameanza kufukua matukio ya Shemela yetu ya nyuma nyuma huko, yaani mpaka najiuliza anayeumia hapo ni nani? Mzee baba si ndo atalia machozi ya damu kabisa. Hebu nijaribu kumvutia waya na Halotel ndio wanaoninogesha hapa. Sina shida Mbeya mimi ya mawasiliano.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo MC Pilipili, MC wa taifa.
Yeah. Ndio, niambie.
Aise poa, ndugu yako hapa wa damu naitwa Sudi Brown.
Niambie Sudi.
Aise poa, sasa mimi sijui nikuite Shemela, sijui nikae upande wa dada au nikae upande wako.
Wewe tuchagua, wewe ndugu yangu.
Ongera bwana.
Nashukuru sana.
Uko wapi? Mbona kuna mwangwi mwangwi?
Mimi nipo mkwangu.
Au ndo mko kwenye honeymoon ya kutoa mahari?
Ni ile baada ya harusi.
Si kuna honeymoon ya kutoa mahari labda, si unajua MC wa taifa.
Hamna.
Bana, unapitia hapo kidogo, unapata nafasi hapo kupitia pitia kwenye mitandao.
Kwenye mitandao sangiingia mara moja moja.
Mara moja moja. Mi hata ningekushauri kwa kipindi hichi kidogo hata usingekuwa unaingia sio mbaya. Yaani wewe unaposti alafu unaondoka.
Kweli.
Umeona kwa sababu huko Mashilawadu wanavyofukua makaburi mimi mpaka nimesikitika.
Imekuwaje tena?
Wewe si ulisema kwamba nani kipya kinyemi Shemela? Sasa huko watu wameanza kufukua makaburi, picha zinaonekana yuko na mzee baba mmoja bwana Hermani.
Unasema?
Kuna picha huko watu wamezifukua fukua huko, Shemela anaonekana yuko na mzee baba mmoja hivi wa masuala ya airport.
Sasa hao watu mbona hawana nani, hawana haki? Hawafanyi kwa haki.
Kwa nini?
Kuna picha zangu mimi nimeziona.
Picha zako?
Yaani picha zangu mimi yani nimeziona, na mimi nilikuwa napiga picha sana na watu wangu wa zamani.
Kwa hiyo wao wanachofanya wanafukua tu za Shemela. Zako wewe na watu wa zamani kina Nandi, kina Nicole, kina nani, kina nani hawaziweki.
Hamna bana. Yaani wewe kwa kweli ndo nashangaa. Hizo ni story za watu kutoka kujua zamani huyu alikuwa nani, ambayo mimi naona kama hazina issue. Kwa sababu watu wote yani wana sasa hivi ndio wanakuwa ukifukua makaburi lazima unakuta picha na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, ambazo ni kitu cha kawaida na ni kitu kidogo. Kwa sababu wenyewe sijui ni kwa nini, sijui kwa kawaida.
Au kwa sababu wanafukua kwa sababu wewe ulivyosema kwamba hamja, kwamba wewe ulivyosema kwamba yule ni nani fresh
Kwa kwangu ndo labda yani ni sisi ndo hatujawahi kabisa. Wewe sasa ndio mimi sijasema, lakini sisi hapa yani ndo tatu zile za dini na nini na nini
Sasa hapo nimekuelewa. Kumbe nyinyi ndo hamjawahi, ila huko kama kawaida. Sasa eti kuna mtu ameandika caption huko bwana, huku watu wamenani kwa chipsi mayai, huku watu mahali milioni 8.
ya hiyo watu wanasema.
MC, eti siku hizi ratiba yako tuseme kwa ufupi inakuwaje kifamilia, kinyumbani nyumbani kuanzia asubuhi?
Mimi nyumbani kwa kweli sikaagi sana, most of the time natoka
Lakini anakuamsha asubuhi mapema.
na ni mdogo wangu Juliana,
Nani?
yule anakaa kwao.
Kumbe mkai wote.
Anakaa kwao.
Watu wanasema oh, eti hajui kupika sijui nini. Oh, mimi nikamwambia jamani,
Na mmoja ndo yule ikitokea akapika au akafanyia kwangu ni noma, naruhusiwi kanisani kwake na nini, mafunzo na mimi mwenyewe kwa taratibu zangu na wazazi hawezi kuruhusu.
ushawahi kuonja mkono wake?
Mkono?
Yaani mkono wake, mapishi yake.
Hamna. Huko Dar es Salaam unajua wanaweza kupika vizuri wanaume. Ndio maana kwa bonge pale na nini ile inaenda sana kuliko hata kwa mama nani sijui.
Sasa unawaambiaje Watanzania wanaofukua fukua makaburi huko Mashilawadu?
Au sasa au mimi nafikiri kuna kazi mbili au sehemu za kazi tatu za kwenda kufanya. Unaweza wakaenda kutafuta kazi nani hapa kwenye makaburi ya Sinza wakati wanafanya fanya usafi, kwa sababu wanaonekana ndio vitu wanavyopenda. Kuna makaburi ya Sinza au ya Kinondoni, au wanaweza kwenda kufanya kazi mochwari.
MC Pilipili anabamiza huyo.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video, bila kusahau kugonga alama ya kengele.